Yafahamu mambo 10 yaliyotokea katika msiba wa hayati Benjamin Wiliam Mkapa. Jambo la kwanza ni mwombolezaji aliyefika msibani akiwa na tisheti ya uchaguzi wa hayati Benjamin Wiliam Mkapa, uchaguzi wa mwaka 1995. Kilichowashangaza watu wengi zaidi ni namna ambavyo mwombolezaji huyo alivyoitunza tisheti hiyo mpaka hii leo, huku ikiwa mpya kabisa, na watu wengi wametafsiri kama ishara ya upendo alionao kama mwombolezaji huyo. Jambo lingine lililotokea katika msiba huo ni kuhudhuriwa na watu wengi zaidi, maelfu kwa maelfu, kuanzia kuagwa kwa mwili wake kwa siku ya kwanza kabisa hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru mpaka huko kijijini kwao Lupaso Masasi mkoani Mtwara, ambapo watu wengi zaidi walitembea kwa miguu kutoka Masasi mpaka kijijini kwao, na hii ni kama ishara ya alama nzuri aliyoiacha enzi za uhai wake. Jambo lingine lililotokea katika msiba huo ni kubadilishwa kwa jina la uwanja wa Taifa na kuwa Mkapa Stadium, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliweza kutangaza rasmi kubadilisha jina la uwanja huo siku ya kuagwa kwa mwili wa hayati Benjamin Mkapa kitaifa, ambapo ilifanyika Julai 28 mwaka huu, na hii ni kwa mujibu wa mchango wake katika sekta ya michezo. Jambo lingine lililotokea katika msiba huo ni kupigiwa mizinga 21 na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, ikiwa ni kama ishara ya heshima ya kutambua na kuthamini mchango wake mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania, hususan katika swala zima la upatanishi na sera ya ukweli na uwazi. Jambo lingine ambalo limeweza kutokea katika msiba huo ni viongozi mbalimbali ambavyo wameshindwa kuvumilia na kutoa machozi mbele ya hadhara, ikiwa ni ishara ya kuguswa na msiba wa hayati Rais mstaafu Benjamin Wiliam Mkapa. Miongoni mwa viongozi waliotoa machozi ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tukio lingine kubwa ambalo limeweza kutokea katika msiba wa hayati Benjamin Wiliam Mkapa ni kuagwa kwa siku 4 kuanzia hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru, ambapo awali walianza kuaga wananchi na hatimaye kuagwa kitaifa na viongozi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, pamoja na kuagwa tena huko kijijini kwao Lupaso mkoani Mtwara. Na hii ni kama ishara ya heshima kubwa ambayo taifa imempatia kama muasisi wa uchumi wa kati. Jambo lingine ambalo lilitokea katika msiba wa Benjamin Wiliam Mkapa ni mwili wake kusafirishwa kwenda kijijini kwao huko Lupaso kwa kutumia ndege kubwa ya kijeshi pamoja na kuzikwa kwa heshima na jeshi, na hii ni kama ishara ya kutambua na kuthamini mchango wake kama mtu ambaye alikuwa ni amiri jeshi mkuu. Jambo lingine ambalo liliweza kutokea katika msiba huo na watu wengi kulizungumzia zaidi ni kuhusiana na aina ya kaburi ambalo amezikwa nalo hayati Benjamin Wiliam Mkapa kuwa la kitofauti baada ya mfuniko wa kaburi hilo kujengewa kabisa kwa vigae tofauti na mengine ambayo huwekewa zege baada ya marehemu kuzikwa. Tukio lingine ni kutekelezwa kwa agizo ambalo Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Wiliam Mkapa alilitoa enzi za uhai wake kwamba anahitaji kuzikwa kijijini kwao huko Lupaso, karibu kabisa na pale ambapo wazazi wake wamezikwa, ambapo awali viongozi wote walipangiwa kuzikwa jijini Dodoma, lakini yeye alikataa, kama anavyobainisha hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Kuna wakati serikali ilipanga mahali pa maziko kwa viongozi, na tulipangiwa kuwa tunazikwa Dodoma kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu. Miaka miwili mitatu, Mzee Mkapa akaniuliza, mlipanga maziko yawe Dodoma, mimi msinizike Dodoma. Nikasema, wewe unataka wakuzike wapi? Mimi Lupaso.
Tukio lingine la mwisho ambalo lilitokea katika msiba huo wa hayati Benjamini Wiliam Mkapa ni msanii wa kizazi kipya Harmonize kulia wakati akiimba wimbo maalum aliyoutunga kwa ajili ya kifo cha Mkapa huko Lupaso, Mtwara, kuzua gumzo, huku baadhi ya watu wakisema kwamba ameigiza kutoa machozi. Tukumbuke kuwa Harmonize ni msanii ambaye ametokea huko huko mkoani Mtwara. Na hayo ni baadhi ya mambo ambayo yaliweza kutokea katika msiba wa rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamini Wiliam Mkapa. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.